Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wakati mwingine ambao tunaingia katika mafundisho katika ushirika huu wa Africa Repent, na ni vyema tufungue kwa maombi, alafu tuone jinsi gani Mungu atakavyotuongoza katika haya mafundisho ya kibibilia. Acha tuamini. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na chemchemi za maji. Bwana, wewe ndiye uliyetukuka, uliyeinuliwa, zaidi yako hakuna Mungu mwingine Bwana. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa Israeli Bwana. Bwana, tunanyenyekea na kushuka ili wewe upate kuinuliwa na kutukuka Bwana. Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo Bwana, tunaomba utuongoze katika mafundisho ya Biblia kuhusu jinsi mwanadamu anavyookolewa kwa njia ya imani.
Ndio Bwana.
Tunaomba Bwana usaidie, saidia hata nafsi ambazo ziko nje na zile ambazo ziko hapa karibu ambazo zinasikia huu ujumbe. Bwana, tunaomba Bwana ufungue mioyo yao, fungua fahamu zao Bwana. Acha Kristo upate kujidhihirisha kwao Bwana.
Ndio Bwana.
Acha upate kuonekana kwa wale ambao mioyo yao inakutarajia Bwana.
Ndio Bwana.
Bwana wasaidie Bwana, saidia Hani, saidia hata Petro na Sam, tusaidie hata sisi Bwana, tuzidi kutembea katika njia ambazo zinakupendeza Bwana.
Ndio Bwana.
Wewe Mungu uliyeinuliwa Bwana, Mungu uliye mtakatifu Bwana, naomba Bwana uwe nasi katika kila hatua Bwana.
Ndio Bwana.
Sina chochote cha kusema ila yale maneno ambayo utayatia mdomoni mwangu Bwana ndio nitakayoyatoa mahali hapa, maana mimi ni chombo chako Bwana, ambacho Bwana umekichagua tu kwa neema kipate kukuwakilisha mahali hapa Bwana.
Ndio Bwana.
Acha upate kujidhihirisha, acha uwepo wako Mungu uwe mahali hapa Bwana.
Ndio Bwana.
Acha jina la Kristo lipate kuinuliwa Bwana, na sisi tupate kupungua Bwana, katika jina lililo kuu, jina la Yesu Kristo aliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tumeomba na hata kuamini.
Amen. Asante sana.
Acha tuangalie kitabu cha Waebrania, Waebrania 11 mstari wake ni wa kwanza. Waebrania 11 mstari wake ni wa kwanza.
Waibrania 11 mstari wake ni wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana.
Ya, hivi ndio maandiko yanaposema wapendwa, kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo ambayo hayaonekani. Hili jambo unafaa ulifahamu wazi vizuri, maana bila kulifahamu hili itakuwa ni ngumu kwako kufahamu ni jinsi gani ambapo utakutana na Mungu. Maana pasipo imani hauwezi kumwamini Kristo. Lazima uwe na imani kwamba hichi chenye natafuta ambacho ni wokovu, njia ya kukipata peke yake ni kuwa na imani, na imani inapatikana kupitia kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Hakuna imani kwa njia nyingine. Imani ni kupitia kwa Kristo ambaye alitolewa kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya uovu wangu na uovu wako. Alitolewa kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako, ili tupate kupatanishwa na Mungu kupitia yeye. Yeye ndiye njia na ndiye kweli na ndiye uzima, na pasipo Kristo mwanadamu ataendelea kugaagaa katika uovu. Lazima uangalie, je, unamtafuta Mungu kwa njia gani? Waweza kuwa unasema unamtafuta Mungu, lakini moyoni mwako hauna imani kwamba Mungu anaokoa. Waweza kuwa unamtafuta Mungu lakini hauamini kana kwamba Mungu anaweza akafanya. Angalia njia zako. Imani inatoka kwa Mungu na imani inapatikana kupitia neno. Kitabu cha Warumi 10, Warumi 10 mstari wa 17.
Warumi 10 mstari ni wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ya, itakuwa vigumu kama hausikii injili ya Kristo ama hausomi neno na haujitiishi kwa Mungu, itakuwa ngumu kwako kupokea imani. Hauwezi kuwa tu unafanya biashara zako, hausomi neno, haumtafuti Mungu, hausikizi injili na unataka upokee imani. Utapokea imani ya uongo ambayo inatoka kwa yule mwovu Ibilisi, baba wa ulimwengu, ambaye amepotosha wengi leo. Wengi wanaamini wako ndani ya Kristo, lakini hawamjui Kristo, hawajawahi kukutana na Kristo hata kidogo.
Wengi wanaamini wako katika Kristo, lakini hata maandiko hawasomi, hawajui hata njia ya kutafuta wokovu. Wanaamini wameokolewa. Wengi wameombewa sala ya toba, wakati neno linasema wazi, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Mungu. Hauwezi pokea imani ukiwa tu umekaa na usomi neno na hausikii Injili. Mtu anaokolewa kupitia neno, aidha maono, kwa ndoto. Unaweza okolewa hata ukitembea, lakini moyo wako uko katika hali gani? Si umeweka moyo wako kwa matukio ya kinafiki ya kibatili ya ulimwengu na utarajie Mungu akutane na wewe, itakuwa ngumu. Mimi watu ambao nimekutana na wao ambao wameokolewa kweli wokovu wa kibibilia, kila mmoja ambaye nimesikia ushuhuda wake ni wengi zaidi ya 10, hata zaidi ya 10 na kitu ambao wameokolewa wokovu wa kweli wa kibibilia. Sijasikia mmoja ambaye aliokolewa nje ya maandiko, hakuna. Na mtu ambaye ameokolewa wokovu wa kibibilia, hata ushuhuda wake ukiusikia unaelewa vizuri mtu kweli ana wokovu wa kweli. Hata anavyojieleza haumiumi mdomo ati anatafuta, maana ni kitu kimemtokea. Hautang'ang'ana kueleza, ni jambo limekutukia. Wokovu ni tukio, ni jambo limekutukia. Kwa hivyo hautang'ang'ana kueleza. Ukiambiwa eleza ilikuwaje, unakaa chini vizuri tu, na Mungu anaeleza kazi ambayo ameifanya. Maana ukipokea imani, Kristo anaingia ndani yako, na Kristo ndiye atakuwa ananena, sio wewe unanena tena. Wewe umekufa, Kristo anakutumia, anakutumia kama chombo. Sasa anaanza kujieleza venye amekutana na hii nafsi. Tusikae tushikilie wokovu wa uongo, itakuwa sio sawa. Maana kama unashikilia wokovu wa uongo unachezea nafsi yako, na nafsi yako ndio itawekwa jehanamu milele. Kuna adhabu. Hilo ni jambo ambalo linafaa liwe mioyoni mwetu. Kuna adhabu baada ya maisha haya. Tuangalie Waebrania 12 mstari wake ni wa kwanza.
Waebrania 12 mstari ni wa kwanza. Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu.
Ya Waebrania 12 mstari wa kwanza anasema, kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia, ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Jambo lolote ambalo linakuzuia usione utukufu wa Mungu. Maana kama kuna jambo lolote katika moyo wako ambalo linakuzuia usione utukufu wa mwana wa Mungu, ama linalokuzuia kukutana na upendo huu mkuu ambao Mungu aliudhihirisha kwa kumtoa Kristo, ama jambo lolote ambalo linakuzuia kupokea imani ya Kristo, hilo jambo unafaa uliweke kando. Maana hautakutana na Kristo wakati unashikilia jambo lolote ambalo ni la kiulimwengu, itakuwa ngumu. Hauwezi pokea imani ya Kristo wakati unashikilia dhambi yoyote ama mambo yote ya kidunia na hutaki kuiweka wazi. Unaweza kuwa kwa dhambi ni sawa, lakini je, hiyo dhambi unang'ang'ana kutoka hapo ama unafurahia kukaa ndani ya hiyo dhambi? Ni vizuri uwe muwazi mbele za Mungu. Maandiko yanasema jambo lolote ambalo linakuzuia unafaa uliweke kando. Nisomee mstari wa pili.
Mstari wa pili, basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Mimi nashangaa kwa nini tunateseka hata wakati tunapomtafuta Mungu. Tuna mtu ambaye amekaa mkono wa kuume wa Mungu, Yesu Kristo, ambaye unafaa tu ukae chini, uangalie moyo wako, umimine mbele za Mungu, ambia Kristo, nisaidie hapa. Kwa nini? Kristo amekaa mkono wa kuume wa Mungu na ndiye mwanzilishi na mkamilishaji. Ndiye mwanzilishi na ndiye mkamilishaji wa imani yetu. Maana pasipo Kristo imani haiwezi kukamilika. Imani inakamilika kupitia Kristo, na yeye ndiye mwenye imani na ndiye anatoa imani. Kwa hivyo mwanadamu niangalie moyo wake. Ni jambo la aina gani ambalo unaona linakuwa kizuizi katika njia ya kumtafuta Mungu ama katika njia ya kutafuta wokovu wa kibibilia. Watu wengi wanaweza kuona wokovu wa kibibilia ni ngumu kupatikana. Sio gumu, tatizo ni sisi. Mungu hana shida, tatizo ni mioyo yetu wanadamu. Mungu ako radhi wakati umejiweka wazi mbele zake, ako radhi adhihirishe mwanaye, amdhihirishe Kristo kwako. Na Kristo akidhihirika kwako, hauwezi baki vile ulikuwa. Sijaona mtu ambaye amekutana na Kristo na akabaki akiwa mlevi ama mzinzi ama mwasherati. Haiwezekani. Labda ulikutana na shetani na akakudanganya akakupa imani ya uongo, ndio utaendelea kukaa katika yale maisha na unasema niko chini ya neema. Huo ni unafiki. Kuja kukutana na Kristo, Kristo wa kibibilia, Yesu Kristo wa kibibilia ambaye ndiye anatupa imani na ndiye anapeana wokovu wa kweli. Huwezi kutana naye Petro ama dada Hana ama Sam ama mpendwa hapa na mimi, huwezi kutana naye na ukabaki katika ile hali ulikuwa. Ukikutana na Kristo wa kibibilia, mambo yote kwako yatakuwa wazi. Huyu mtu amekutana na Kristo, amempa imani. Waebrania 12 mstari wa 2 inasema, na tumtazame yeye aliye mwanzilishi na mkamilishaji. Wokovu ni kukutana na Kristo. Wokovu ni Kristo ajidhihirishe kwako. Huo ndio wokovu. Wokovu ni Yesu Kristo ajifunue kwako. Lakini hata ajifunua wakati haumtafuti. Kitabu cha Waebrania 12 hatutasoma, 29 mstari wa 12 anasema, mtanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Wakati haumtafuti kwa moyo wote ni vigumu mpate, maana kama unapeleka moyo nusu, Mungu anasema huu sio moyo ambao ninataka. Anataka huu moyo uje ukiwa kikamilifu kama dhabihu na sadaka, uje ukiwa mkamilifu, ataupokea. Hawezi dharau. Hivyo hivyo Zaburi 34 mstari wa 18 inasema hivi, moyo wa kubondeka na kuvujika, huo moyo Mungu hawezi ruka. Huo moyo lazima Mungu aokoe. Maana huu ni moyo umekamilika kupokea imani. Moyo wa kuvujika na kubondeka, huu ni moyo umekamilika Mungu kuupa imani. Lakini kama unakuja tu nusu, ni kama unataka kumjaribu Mungu, anaweza utakaa hapo. Wakati unataka umjaribu Mungu, mjaribu ukiwa umeutoa moyo wote kwake, ndo anakuambia nijaribuni nyinyi nanyi mtaona. Lakini kama unataka umjaribu Mungu na moyo uko nusu nusu, itakuwa vigumu kuokolewa. Umimine kama Sara alipo, kama Hana alipomimina moyo wake mbele za Mungu wakati alikuwa anaomba apate mtoto Samuel. Alimimina moyo wake mbele za Mungu kwa uchungu na majozi na kulia. Lakini wewe uko hapa labda watafuta Mungu ama unanisikiza unatafuta Mungu, lakini unaenda mbele za Mungu na moyo nusu. Moyo nusu Mungu hawezi kukupa imani. Maana Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Sio kama mahakama za dunia zinapokea fedha. Ni mwamuzi mwenye haki. Akiangalia tu aone huu moyo wa Samu umekamilika, imani mara moja. Kristo anajifunua tu, anajidhihirisha. Haijalishi utakuwa unafanya nini. Ukiwa tu kwa biashara zako tu, Kristo atajifunua kwako tu. Inategemea tu moyo umeweka katika hali gani. Nisomee mstari wa 3, Waebrania 12 mstari wa 3.
Mstari wa 3, mtafakarini sana yeye aliyestahimili upinzani mkuu namna hii kutoka kwa watu wenye dhambi, ili kwamba msije mkachoka na kukata tamaa.
Yeah. Wakati unasoma neno la Mungu, wakati unamtafuta Mungu, hata ukiwa ndani ya Mungu, hata ukiwa ndani ya Kristo, ndani ya wokovu, wakati unasoma maandiko lazima uyatafakari. Lazima utafakari. Lakini hapa huu mstari wa 3 neno linatuambia tumtafakari Kristo. Umesoma neno, mtafakari Kristo. Sio umesoma neno lakini unapiga hesabu, nimekuwa kazini leo sijapata kitu kutoka asubuhi. Huo moyo haujakamilika. Huo ni moyo ambao uko katika dunia. Huo ni moyo uko kwa dunia. Hiyo ni sawa tu kuleta mwili kwa maandiko na akili, lakini moyo umeuacha mbali sana. Neno linatuambia tumtafakari sana yeye aliyestahimili upinzani. Kristo alipitia mambo machungu zaidi ili aokoe nafsi yangu, nafsi yako na nafsi ya mwingine ambaye ananisikiza kule nje. Alipitia mambo ya upinzani mkubwa zaidi, kipigo, kutemewa mate na kudhihakiwa, lakini hakukata tamaa. Mbona wewe unataka ukate tamaa kumtafuta Mungu? Kama Kristo kwa kupigwa, wewe haupigwi. Unataka unaona imekuwa njia ngumu. Ya njia ya wokovu wa kweli wa kibiblia unaweza sema ni njia ngumu. Lakini unafaa ukumbuke kwamba Yesu Kristo alisema tangu wakati wa Yohana ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Kwa hivyo lazima ukae katika kubisha. Hata kama kuna mahali unafika unaona ni kama ni ngumu, ambia Mungu nisaidie, niwezeshe, niwezane na hili jaribu, niweze kufikia imani. Maana kama kwa kweli hautafikia imani, hata ukija kwa njia za kujifanya, Mungu atakuwa tu anaona vizuri huu moyo haujawahi kamilika. Haujawahi kamilika kabisa. Unafaa mtafakari Kristo na uweke tumaini kwa Kristo na umchukue kama msaada wako kwa kila hatua na kwa kila njia. Ambia Mungu nisaidie, nipe imani tu, na Kristo atajifunua, atajidhihirisha kwako. Tuangalie Isaya 53 mstari wake ni wa 5.
Isaya 53 mstari ni wa 5. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona.
Ya, maandiko anasema Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa imani na mkamilishaji, yeye mwenyewe alitobolewa kwa ajili ya maovu yangu na maovu yako, ili sisi tupate kuifikia imani. Maana Mungu aliangalia akaona zile dhabihu ambazo alikuwa anatoa zilikuwa zinatolewa na kina Aaron kama kuhani mkuu. Aliona haziwezi kusafisha mwanadamu akawa mkamilifu mbele za Mungu. Mungu akaona alete dhabihu ambayo haina unajisi, ni safi, ambayo ni Yesu Kristo. Ateswe na adhihakiwe na hata asulubiwe kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichumbuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake. Yaani punishment ambayo ilifaa mimi nipewe na wewe upewe, ilipewa Kristo ili sisi, mimi na wewe tupate kuponea, tupate kuwa rafiki za Mungu. Maana wakati hauko ndani ya Kristo wewe ni adui wa Mungu. Mstari wa 6.
Wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Ya, sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Sisi sote tumepotea.
Na Kristo peke yake ndiye alitolewa kama dhabihu ili aturegeshe kwa Mungu. Maana tangu Adamu alipoasi katika bustani la Eden, tulifanyika adui za Mungu, tukawa tumekufa kwa Mungu. Lakini akaona nitakaa na uadui kati yangu na mwanadamu mpaka lini? Akamtoa Kristo ili aturegeshe kwa Mungu. Na Mungu akayachukua maovu yetu yote, uzinzi, uasherati, ulevi, yote yale ambayo unayajua yaliwekwa katika mwili wa Kristo. Akateswa ili Mungu kupitia Kristo aregeshe mwanadamu kwake. Maana pasipo hivyo mwanadamu angebaki kuwa adui wa Mungu milele. Tuangalie Isaya 52 mstari wa 14.
Isaya 52:14. Kama walivyokuwa wengi walioshangazwa naye, kwani uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake kuharibiwa zaidi ya mfano wa mwanadamu.
Yeah. Wapendwa, yale mateso ambayo Kristo alipitia ili atoe mwanadamu katika utumwa wa dhambi yalikuwa mateso ambayo hayawezi kufananishwa na mateso ya aina yoyote. Na hiyo yote alikuwa anang'ang'ana ili mwanadamu apate kufikia imani, arudishwe kwa Mungu kwa kupitia yeye. Wale ambao walimuona Kristo alikuwa amechumbuliwa uso wake, amepigwa mgongo umechumbuliwa. Hata umbo lake lilikuwa alikai la mwanadamu kulingana na kile kipigo na mateso ambayo alikuwa ameyapata. Hii yote ilikuwa tu ili mwanadamu aregeshwe kwa Mungu. Tunafaa tuweke imani kwa huyu Kristo ambaye kwa kweli pasipo yeye hakuna mwanadamu anaweza kufikia imani. Maana tukiendelea kujiangalia sisi, tutazidi kukaa katika maovu yetu na tutazidi kukaa katika kumtafuta Mungu mwaka mrefu na miaka nyingi na nyingi na nyingi zaidi. Tunafaa tutazame Kristo ambaye aliteswa kwa ajili haya maovu ambayo unaona yanakuzuia. Yaani haya maovu ambayo unaona kwako ni kikwazo, Kristo aliteswa kwa ajili ya hayo maovu. Na haufai uweke imani ama macho yako kwa hayo maovu, maana hatutaokolewa kwa kuangalia chenye tumefanya. Tutaokolewa kwa kuweka imani kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mwana wa Mungu, dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Tusiweke imani kwa dhambi zetu, tuweke imani kwa Kristo. Imani ni kwa Kristo peke yake. Wagalatia 3 mstari wake ni wa 13.
Wagalatia 3 mstari ni wa 13. Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaniwa yeye aangikwaye juu ya mti.
Yeah. Yesu Kristo akatolewa kama kafara. Alitolewa kama kafara. Alitolewa kama dhabihu, sadaka ya upatanisho. Akaangikwa juu ya mti, akachukua uovu wa wanadamu wote na laana zote zetu. Maana ukiwa katika uovu ni sawa na mtu ambaye amelaaniwa. Hizo laana zote za ulimwengu mzima. Na ulimwengu umebeba watu wengi zaidi ya bilioni kama 7 ama 6 ama 8. Hizo dhambi zote Kristo alizichukua na akafa nazo juu ya mti. Alifanyika laana kwa ajili ya wanadamu wote, ili tuweze kufikia kurudi kwa Mungu tena, tuunganike na Mungu, ambapo ni kwa njia ya imani peke yake. Umwamini huyu Kristo ambaye alitundikwa juu ya mti. Yesu peke yake ndiye alitukomboa. Maana sadaka zingine za mwana kondoo, za mwana mbuzi, zote zilishindwa kukamilisha mwanadamu vile Mungu alivyokuwa anataka, ili nafsi ya Mungu ipate kupoa, ipate kutulia.
Alihitaji dhabihu kama ya Kristo peke yake. Dhabihu ambayo haijapatikana kwa njia ya unajisi ama njia ambayo si sawa. Kristo akaja atukomboe kutoka laana ya sheria, kwa yeye kufanyika laana kwa ajili yetu. Unaona ni upendo gani ambao Mungu aliuonyesha? Upendo mkubwa zaidi. Nisomee 14.
14. Alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Abrahamu ipate kuwafikia watu wa mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, ili kwa imani tupate kupokea ile ahadi ya Roho.
Yeah.
Amina.
Yesu Kristo alitukomboa ili kwamba ile baraka ambayo ilikuwa ni ahadi kwanza ilikuwa imepewa Abrahamu, na viapo vikafuata kwa Isaac na Yakobo. Yesu akaja atukomboe ili hiyo baraka ipate kunifikia mimi na ikufikie wewe. Maana pasipo Kristo ile baraka ingenifikia na ingekufikia. Tungebaki pale pale kunywa dhambi kama maji, kufanya uzinzi tu kama kitu ya kawaida, kufanya uasherati tu kama kitu ya kawaida. Lakini Mungu akaona, Mungu alikuwa na upendo mwingi na mwanadamu. Ndio maana hata kabla Yesu haja kuja, alikuwa ametoa tu njia mwafaka ya mwanadamu tu kujisafisha kwa nje. Lakini akaona bado haitoshi. Kristo akaja ili baraka ya wokovu ipate. Hii ni baraka ya wokovu ambayo inazungumziwa hapa, ambapo inapatikana kwa njia ya imani. Inakuwa neema, inakuwa kama zawadi, ambapo ni kwa kumwamini Kristo. Unamwamini Kristo unapokea baraka. Umwamini Kristo upokee neema ya wokovu. Tuangalie Wagalatia hiyo hiyo 3:22.
Wagalatia 3:22. Kabla imani hii haijaja, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani ifunuliwe.
22.
22. 22. Lakini maandiko yamefanya vitu vyote vifungwe chini ya nguvu ya dhambi, ili yale yaliyoahidiwa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo yapate kupewa wale wanaoamini.
Amina.
Yeah. Tusiendelee kukaa katika matendo na sheria, ama tusiendelee kukaa katika kuangalia toba sana. Ukizidi kukaa katika matendo na kuangalia hii toba, toba haitakupeleka Kalvari. Shetani ni mjanja, shetani ni mwerevu sana. Shetani anajua ya maandiko vizuri zaidi, anayafahamu sawa sawa. Na kila muda wakati unatafuta Mungu, yuko hapo karibu, anataka tu akudanganya, akwambie angalia hii toba ndio unafaa uzingatie. Wakati neno linasema aje? Lakini maandiko yamefanya vitu vyote vifungwe chini ya nguvu ya dhambi, ili yale yaliyoahidiwa kwa njia ya imani, si kwa njia ya kuangalia toba yetu. Ni sawa tunafaa tutubu, lakini tusiangalie hii toba sana. Tunazingatia imani. Imani ndo inatupatanisha. Yaani imani ndo tunaipata kupitia Kristo, ili Kristo atupatanishe na Mungu. Kwa hivyo pasipo imani inakuwa ni ngumu kupokea ile neema ya wokovu ambayo imeahidiwa kutoka kwa Abrahamu. 23.
23. Kabla imani hii haijaja, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani ifunuliwe.
Ya kabla imani haijaja tulikuwa tumefungwa na tumewekwa chini ya sheria. Tumefungwa mpaka ile imani ifunuliwe. Hii inaweka wazi kwamba kabla Kristo aje, Aroni, kuna zile sheria ambazo Mungu alikuwa ameweka za utakaso. Kama ukifanya dhambi unaleta mwana kondoo mwana mbuzi, Aaron anafanya utakaso pale, unasafishwa. Lakini saa hii hakuna cha kuangalia zile sheria za kuchinja. Tunamwangalia mwana kondoo ambaye alitolewa mara moja, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anafunuliwa kwa mtu yote ambaye anaweka imani kwake. Si ni sawa hiyo? Kwa kuweka imani kwa Kristo, Kristo anafunuliwa kwako. Maana pasipo imani ni ngumu mwanadamu yote kufikia wokovu. Inakuwa ngumu kweli. Mpaka uamini kwamba Kristo alizichukua zile dhambi zako zote na akafa nazo pale msalabani, ili wewe ufanyike kiumbe kipya. Yale mambo ya kale yabaki nyuma, yapite, ukae maisha masafi. Maana hauwezi ukawa ndani ya Kristo na ukabaki katika yale maisha ya kale machafu. Ukiwa ndani ya Kristo, kama Kristo amejifunua kwako kweli, utakaa maisha masafi, maisha ya kumpendeza Mungu. Hautaendelea kumpendeza Ibilisi ama kufurahisha ulimwengu. Utakaa maisha ya kujikana na kumpendeza Mungu kila siku, kwa kila hatua. Tuangalie Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 2.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari ni wa pili. Kwa injili hii mnaokolewa, mkishikilia kwa udhabiti neno lililowahubiriwa nyinyi, la sivyo mmeamini katika ubatili.
Ya, maandiko yanasema kwa injili hii unaokolewa ukishikilia kwa udhabiti. Kushikilia neno kwa udhabiti ni kuja mbele za Mungu ukiwa umeweka moyo wako wazi. Ukiwa kila kitu umeweka moyo wako katika tarajio kwamba ile injili ambayo nimeipokea, naamini hii injili kweli ni injili ya Kristo na inaweza kuniokoa, ikanitoa katika haya maisha machafu na kunileta katika ulimwengu wa nuru ambao ni ulimwengu wa Kristo. Lakini kama utakuwa na ule wepesi wa moyo ama kuwa na kusitasita, unaona kwamba ni ngumu kuokolewa, ni ngumu kwangu kupatanishwa na Mungu, inamaanisha utakaa hapa na utazidi kukaa hapa na itakuwa ni ngumu kwako kupokea imani. Mstari wa 3,
Kwa maana yale mliyopokea ndiyo niliyowapa nyinyi, kama yenye umuhimu wa kwanza, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yasemavyo maandiko.
Ya acha tuangalie sehemu ya kwanza ya mwisho, inasema kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko. Hii ndio imani. Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako. Na hili likiwa ndani ya moyo wako na likusumbue, na uambie Mungu kweli, nionyeshe huyu Kristo ambaye alikufa msalabani, Mungu, kwa sababu ya uovu wangu ambao nimeishi kuutenda na kukudhihaki Mungu na kudhihaki neno lako. Mungu atamfunua Kristo kwako na utapokea imani kupitia kuamini kile ambacho Kristo alikifanya pale msalabani, kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako, kama vile Injili ya Kristo inavyoeleza. Alikufa msalabani kwa ajili ya uovu na dhambi zako. Hilo linafaa lisumbue moyo wako. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Basi kwa nini niendelee kukaa katika dhambi? Kwa nini bado sijapatanishwa na Mungu? Kama Kristo kweli alikufa msalabani ili nihesabiwe haki, ili nipatanishwe na Mungu, basi kwa nini ninaendelea kugaagaa katika kuweka imani katika toba na kuangalia uovu ambao nimeufanya, badala ya kuinua macho msalabani, alimtazame Kristo ambaye alisulubiwa akafa kwa ajili ya uovu wangu. Unafaa uweke imani kwa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alichinjwa na kwa damu yake akununue kutoka katika uovu. Hakuna dhabihu ingine.
Yes.
Wakati unamtafuta Mungu, dhabihu ya kwanza ni moyo wako uvunjike na ubondeke na unyenyekee na ukae chini. Ukae chini. Na tumaini lako liwe ni kwa Mungu tu akuinue kutoka hapo chini. Akuinue hapo kwa njia ya ufunuo tu wa Kristo. Pale chini kama umenyenyekea kweli na Mungu angalia moyo wa huyu mpendwa umebondeka, umevunjika, na tumaini lake ameliweka tu kwa mwanangu ambaye ni Kristo, ambaye nilimtoa na nikamsulubisha msalabani kwa ajili ya dhambi zake. Na liwe moyoni mwako hili jambo linakuadhiri na linakusumbua, unaona kweli Kristo ndiye alikufa tu kwa dhambi zangu msalabani. Mungu ataokoa huu moyo. Lakini ukiendelea kuwa na ule moyo wa kuangalia hii toba yako na dhambi zako, itakuwa ni ngumu, maana maandiko yanaweka wazi hatuokolewi kwa sheria na matendo. Ama hakuna kitu unaweza kufanya ili upatanishwe na Mungu. Hakuna jambo lolote mwanadamu anaweza fanya ili apatanishwe na Mungu. Matendo yako yote mazuri, hata yale maovu, yote ni matambara machafu, kama kitabu cha Isaya 64 kinavyosema mstari wa 6.
Mm.
Matendo yetu yote mbele za Mungu ni najisi, ni matambara machafu.
Mm.
Kwa hivyo mbele za Mungu hauwezi enda na matendo ama ubebe toba yako uambie Mungu, Mungu, hii ndio toba yangu hii.
Mm.
Naomba uniokoe kupitia hii toba yangu. Utakaa hapo mpendwa, hakuna siku utaokolewa. Hiyo toba weka kando, ni sawa, unafaa utubu, kweli ni sawa. Lakini usishikilie hii toba ati mpaka hii toba ndo Mungu aniokoe. Mpendwa, utakaa hapo miaka 5 ifike hata 10. Mungu anataka uinue macho msalabani. Tazama Kristo, eka imani kwa Kristo peke yake.
Ndio.
Yule ndiye tu dhabihu ya upatanisho, yule ndiye atakupatanisha na Mungu peke yake. Na hakuna wokovu kwa mwingine.
Mm.
Hakuna wokovu kwa njia nyingine. Wokovu ni kwa njia ya imani, na imani ni kumwamini Kristo. Amini ile sadaka, ile dhabihu ambayo iliwekwa kwa madhabahu ambayo ni msalaba.
Mm.
Ile peke yake ndio inaokoa mwanadamu. Lakini tatizo la wenye dhambi ni kuangalia, nimetoka huku kote, nimekiri hii nimetubu, hii nimetubu, hii nimetubu, hii nimetubu. Shetani anakudanganya uendelee kukaa katika kuangalia yale ambayo umeyafanya, na itakuwa ngumu kufikia imani. Unafaa uangalie ile dhabihu ambayo ilitolewa, ambayo ni Yesu Kristo peke yake. Umetubu, Mungu ameona kweli umetubu. Leo anakuambia basi umetubu, inua macho, tazama, Yesu Kristo nimemweka mbele zako, nimemsulubisha, ndiye huyu, mtazame na uamini,
Mm. Ndio. Mm.
na mara moja tu imani itafunuliwa.
Ndio.
Kristo atakupa imani na utukufu wa Mungu utaonekana. Yesu Kristo ni neema, Yesu ni wokovu. Mungu hawezi furahia wakati nafsi yoyote inaingia jehanamu. Wakati alitoa Yesu Kristo kama dhabihu, inamaanisha tunaingia jehanamu kwa sababu ya uzembe na upuuzaji wetu na mioyo yetu mingumu ambayo hatutaki kujitiisha chini ya neno na kuamini kile ambacho Mungu alifanya kwa kumsulubisha mwanawe wa pekee. Kwa labda hata uwe na watoto 10, hata uambiwe mtoe mmoja afe kwa ajili ya wapendwa hapa, hauwezi. Lakini alimtoa wake mmoja tu peke yake, akasulubiwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote. Katika Agano la Kale Waisraeli waliamini nyoka wa shaba, na wale kweli walikuwa wameumwa na nyoka. Wakati waliinua vichwa vyao na macho yao wakatazama yule nyoka wa shaba, ile sumu ilikoma na waliishi. Lakini sisi, ona jinsi tulivyo wazembe. Tumepewa neema, Kristo mwenyewe. Nyoka wa shaba alikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Sasa sisi Mungu ametuambia Kristo mwenyewe ndiye huyu, na bado tunakufa tukiwa katika dhambi. Alafu utarajie Mungu akuhurumie akuweke paradiso, itakuwa gumu. Mungu atakwambia nilitoa dhabihu. Ndio, Mungu alitoa dhabihu ya Yesu Kristo mwanangu wa kipekee, ndio. Kwa nini haukuamini?
Mungu nilikuwa naangalia toba, atakwambia wewe ulikuwa mnafiki, ingia jehanamu milele. Mpendwa, usiendelee kukaa katika kuangalia toba. Usizubaishwe na toba. Usizubaishwe na yale mambo ambayo umefanya. Kornelio alikuwa na matendo mazuri, alikuwa anatoa sadaka zake, lakini hazikumuokoa. Ilibidi Mungu amtoe Petro huko aje mpaka amhubirie Kornelio injili ya msalaba ili Kornelio apokee imani. Kwa nini yale matendo alikuwa anafanya masafi hayakumuokoa? Maana pasipo dhabihu ambayo ni Yesu Kristo, hata ukafanya nini huwezi patanishwa na Mungu. Mungu akikuokoa kwa kuangalia nimetubu, nimefanya hii, nimefanya hii, utajitukuza. Utakuwa unasema ingekuwa sio hii toba nimetubu, singeokolewa. Ndio Mungu anasema sio kwa sheria na matendo, ni kwa imani. Na maandiko yanarejelea katika vitabu vingi, ni kwa njia ya imani, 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 sio kwa toba, kwa sheria na matendo. Kwa imani tu unaamini Kristo. Au ukikutana na Kristo tu kwa mtazamo mmoja, basi imani tu unamwamini, unaokolewa. Soma mstari wa 4.
Ya kuwa alizikwa na alifufuliwa siku ya tatu kama yasemavyo maandiko.
Yeah. Yesu alitolewa, akasulubiwa, akafa, akazikwa na akafufuliwa. Mpendwa, kwani unataka uweke imani kwa nini tena? Unafaa uweke imani kwa huyo ambaye alitolewa, akafa na kuzikwa na kufufuka. Eka imani kwa huyo.
Amina.
Hiyo ndio imani. Wokovu wa mwanadamu unatoka hapo. Imani ni kwa Kristo peke yake. Alikufa kwa ajili ya dhambi zako na akafufuliwa ili tuhesabiwe haki. Hiyo ndio imani. Tuangalie kitabu cha Warumi. Warumi tuanze mstari wa pili.
Warumi ngapi?
Warumi 4 mstari wake wa pili.
4. Warumi 4 mstari ni wa pili. Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa matendo, basi anacho kitu cha kujivunia, lakini si mbele za Mungu.
Yeah. Kama Abrahamu alihesabiwa haki kwa yale ambayo alikuwa anayafanya, ana kitu cha kujivunia, lakini sio mbele za Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Maana Abrahamu yeye mwenyewe alifahamu vyema kwamba hakuna kitu anaweza akafanya ili Mungu amhesabie haki. Atahesabiwa haki tu kwa kuamini yale maneno ambayo Mungu amemueleza, amemuongelesha. Hauwezi hesabiwa haki kwa sheria ama kwa matendo, haiwezekani. Unahesabiwa haki tu kwa imani peke yake. Mstari wa 3,
Kwa maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Abrahamu alifanya nini?
Alimwamini Mungu.
Alimwamini Mungu. Abrahamu hakuangalia yale mambo alikuwa anafanya. Hakuangalia vitu alikuwa anafanya Abrahamu, vitu zuri, hata sadaka labda alikuwa anatolea Mungu sadaka zake. Hakuangalia hizi sadaka. Abrahamu alimwamini Mungu. Kile ambacho Mungu ameniongelesha ndio nafaa niweke imani hapo.
Amina.
Mimi wakati naokolewa, kile ambacho nilisikia kwa ndoto Mungu akinizungumzia na kile ambacho niliona kwa maandiko kupitia ndoto na nikaamka na nikapata, hicho hicho ndo kiko katika kitabu cha Efeso 2:13. Hicho ndo niliweka imani kwa hicho. Unafaa uweke imani kwa kile ambacho Mungu anakuonyesha, ama kama amekutokea kwa maono akakuonyesha Kristo, weka imani hapo. Usiweke imani kwa maneno. Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki. Hakufanya jambo lolote, Alimwamini Mungu. Mstari wa 4.
Basi mtu afanyapo kazi, mshahara wake hauhesabiwi kwake kuwa ni zawadi, bali ni haki yake anayostahili.
Saa hii Petro nikikwambia beba hii kiti enda uweke pale, nitakupea shilingi 100. Hiyo 100 nitakupea itakuwa zawadi ama itakuwa ni haki yako? Itakuwa ni haki yako. Lakini kwa wokovu Mungu anatuambia aje? Anatupa wokovu kama zawadi. Hakuna kitu tunafaa sisi tufanye. Chenye kilistahili kifanywe alifanya. Mungu mwenyewe alifanya. Chenye kilistahili tufanye Mungu alikifanya yeye mwenyewe. Akamtoa Kristo kama dhabihu. Kwa hivyo sisi hakuna kitu tunafaa tufanye, ni tuweke imani kwa kile ambacho Mungu alifanya. Tunaelewana? Hakuna kitu mimi na wewe tunafaa tufanye. Ni tuweke imani pale kwa kile ambacho Mungu alifanya. Alimtoa mwanawe, yes, akasulubiwa, ndiyo. Tuweke imani kwa huyo. Mstari wa 5.
Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumainia Mungu, yeye ambaye huwahesabia waovu haki, imani yake inahesabiwa kuwa haki.
Yeah. Sasa hivi ndio Mungu anataka tuwe. Ama mtu yote ambaye anamtafuta Mungu, hivi ndio Mungu anataka moyo wako uwe. Inasema mtu yote ambaye hafanyi kazi na anamtumainia Mungu, nafsi yote ambayo inamtafuta Mungu, hili ndio linafaa liwe ndani ya moyo wako. Hakuna kitu ambacho wewe unafanya unafaa ufanye. Ni uweke tumaini kwa Mungu peke yake, kwamba Mungu peke yake kwa njia ya Kristo nitapokea imani na nitaokolewa. Hicho peke yake ndio Mungu anataka ufanye. Umtumainie tu Kristo. Wakati namtafuta Mungu ilikuwa sala yangu. Wakati mimi natubu ilikuwa maombi yangu. Yesu Kristo, wewe ndio tumaini langu, wewe ndio kimbilio langu, na wewe ndio msaada wangu. Wewe peke yako ndio dhabihu uliotolewa ili nipatanishwe na Mungu. Sina kingine. Mimi ni ovyo, mimi ni bure. Sistahili. Lazima ujione haustahili. Na ukae pale chini, uambie Mungu kweli sistahili. Hata sistahili, hata hii maombi yalete mbele zako Mungu, sistahili. Ni chukizo. Maombi ya mwenye dhambi ni chukizo hata mbele za Mungu. Maandiko yako wazi yanasema hivyo. Maombi ya mwenye dhambi kwa Mungu ni chukizo. Kwa hivyo hata wakati unatafuta Mungu, hata hiyo toba ambayo shetani anakudanganya uione ya maana, kwa Mungu anaiona ovyo. Mtu yote ambaye hana Kristo, mtu yote ambaye Kristo hajaumbika ndani ya moyo wake, mbele za Mungu wewe ni ovyo. Hakuna kitu ambacho unacho cha maana unaweza jivunia mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anatuambia ni tuweke tu tumaini kwa Yesu Kristo peke yake. Huyo ndo msaada na tumaini peke yake, ili tufikie imani. Huwezi okolewa kwa kuangalia chenye unafanya. Na ndio maana unaona Mtume Paulo katika vitabu vingi analegelea hili jambo, si kwa sheria na matendo tunahesabiwa haki, bali ni kwa imani. Imani peke yake. Lakini unaona leo mtu anataka aende kanisani, wengine wanataka waokolewe hata kwa crusade, uinue mkono useme Yesu ni Bwana. Huzuni ya kimungu iko wapi? Umetubu? Moyo wako mbele za Mungu umemiminika, Mungu akaona moyo wako. Lazima tuchunguze mioyo yetu. Chunguza moyo wako, ni nini ambacho kimekuwa chachu. Maana wakati unakaa katika kumtafuta Mungu kwa muda mrefu, inamaanisha kuna chachu ambayo labda hujaifahamu. Na unafaa uchuke chini na uambie Mungu, nionyeshe hii chachu Mungu. Ni chachu gani inanizuia na upendo mkuu ambao uliuonyesha kwa kumtoa Kristo akafa msalabani? Ni chachu ni gani? Labda nazingatia toba sana kuliko kukulilia rehema, ama labda unakuja mbele za Mungu na haki ya kibinafsi. Kuna jambo lingine unafaa ufahamu. Unaweza kuwa uangalii toba yako ama hauji mbele za Mungu kwa kuangalia umefanya hili na hili na hili, lakini moyo wako venye unaomba, yale maombi venye unayatoa ndani ya moyo wako yakawa kikwazo pia.
Yakawa yamejaa na haki ya kibinafsi. Huwezi kuwa unatafuta Mungu na unakuja kuambia Mungu, Mungu wewe ni baba yangu, najua unanipenda na mimi nakupenda. Utakuwa mnafiki. Wakati unatafuta Mungu wewe ni adui wa Mungu. Enda mbele za Mungu kama rebel. Enda mbele za Mungu kama adui. Mwambie tunataka rehema, rehema peke yake. Kama yule mwanamke Mkananayo katika Mathayo 15. Enda mbele za Mungu na huo moyo mpendwa. Mimi ni mbwa. Ya, kubali wewe ni mbwa. Ambia Mungu, lakini hata mbwa Bwana wanakula makombo yanayoanguka kutoka katika meza za Bwana yao. Jiona haustahili. Ukijiweka katika hii hali, Mungu ataangalia huu moyo. Atasema vizuri kweli huu moyo. Huu moyo kweli unamtumainia Kristo peke yake. Huu moyo hauna haki ya kibinafsi. Huu moyo tumaini kweli ameweka kwa mwanangu ambaye nilimtoa, nikamuua msalabani kwa ajili yake. Lakini kama unaambia Mungu, Mungu si unajua mimi nakupenda, haya nilikuwa nafanya sikuwa najua, huko unajua sawa labda. Lakini hiyo haki ambayo unataka ujipee, haustahili ujipee hiyo haki. Enda mbele za Mungu ukiwa uchi. Rarua moyo wako, usirarue mavazi, rarua moyo. Ambia Mungu, sina chochote chema, hakuna kitu hata kimoja kutoka kwangu kinakufaa Mungu. Chenye nataka tu ni rehema. Nionyeshe tu huyu mwana kondoo ambaye alikufa kwa ajili yangu basi. Mstari wa 6, Warumi 4 mstari wa 6,
Warumi 4 mstari wa 6. Daudi pia alisema vivyo hivyo aliponena juu ya baraka za mtu ambaye Mungu humhesabia haki pasipo matendo.
7,
Wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao, ambao dhambi zao zimefunikwa.
8.
Heri mtu yule Bwana hamuhesabii dhambi zake.
Yeah. Daudi mwenyewe aliyaona haya. Akasema vipi? Wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao. Mtu yote ambaye dhambi yake imefutwa, huyo tayari amebarikiwa pamoja na Abrahamu. Kwa hivyo baraka iko juu yako kama makosa yako yamefutwa, uovu wako umefutwa kupitia, ili tulizingatie, kupitia haya maovu yote yanafutwa kupitia kuweka imani kwa Kristo, sio kwa njia nyingine yoyote. Baraka ambayo iliahidiwa kwa Abrahamu haiwezi kukufikia kupitia kwa kuangalia toba na sheria ama matendo. Ni kupitia tu kuweka imani kwa Yesu Kristo. Petro, usilale. Kupitia tu kuweka imani kwa Yesu Kristo. Ruka mpaka hiyo Warumi 4:14.
14, Warumi 4:14. Kwa maana ikiwa wale waishio kwa sheria ndiyo warithi, imani haina thamani na ahadi haifai kitu.
Ya. Kama neema ya wokovu tungekuwa tunaipata kupitia sheria, leo tungekuwa tunajivuna sana. Yaani kila mtu ambaye ameokolewa angekuwa anaenda akijivuna. Lakini ili Mungu azuie haya, akaona lazima alete njia ambayo mwanadamu atakaa akiwa chini, atakaa tu kunyenyekea. Hata ukiokolewa bado utakaa kunyenyekea. Maana utakuwa unajua vizuri tu umesimama kwa sababu ya imani na ni neema. Si ati utakuwa unakaa kwa kujipea haki. Hata ukiokolewa hautajipea haki. Maana hata ukiokolewa leo, Petro, hautakuwa na haki yako. Haki ya Kristo ndio imechukuliwa ikawekwa ndani yako. Kwa hivyo wewe umekufa, Kristo ndiye anaishi ndani yako. Kwa hivyo haki ya Kristo ndio iko ndani yako, Petro. Tunaelewana? Tungekuwa tunaokolewa kwa njia ya sheria, imani ingekuwa haina thamani na ahadi haingekuwa inafaa.
16.
16. Kwa hiyo ahadi huja kwa njia ya imani, ili iwe ni kwa neema, na itolewe kwa wazao wa Abrahamu, si kwa wale walio wa sheria peke yao, bali pia kwa wale walio wa imani ya Abrahamu. Yeye ndiye baba yetu sisi sote.
Ahadi huja kwa njia ya imani. Haya maandiko yanazidi kuweka wazi. Ahadi huja tu kwa njia ya imani, ili iwe ni kwa neema, si kwa matendo na sheria. Inakuja tu kwa njia ya imani, ili iwe ni neema, iwe ni zawadi kwetu. Maana wokovu, ukisoma Waefeso 2, Waefeso 2 mstari wa 8,
Waefeso 2.
hatutasoma.
Oh, sawa.
Inasema wokovu ni zawadi, ni kwa neema, ili iwe ni zawadi. Kwa hivyo hakuna kujivuna. Hautajivuna, maana ni zawadi tu Mungu amekuhurumia, amekupa. Amekurehemu kutoka mautini, akakuingiza katika uzima. Hapo utakaa kwa hofu na kutetemeka, maana unafahamu vizuri hili ambalo limelipewa sikulifanyia kazi, nilipewa tu kwa neema. Ni zawadi Mungu alinihurumia akanipa. 18 na 19.
Akitarajia yasiyoweza kutarajiwa, Abrahamu akaamini, akawa baba wa mataifa mengi, kama alivyoahidiwa kwamba uzao wako utakuwa mwingi mno.
Ya.
19. Abrahamu hakuwa dhaifu katika imani hata alipofikiri juu ya mwili wake ambao ulikuwa kama uliokufa, kwani umri wake ulikuwa unakaribia miaka 100, au alipofikiri juu ya ufu wa tumbo la Sara.
Naona jinsi baba yetu Abrahamu alivyokuwa mtu wa imani sawa sawa. Inaweza kuwa ngumu kwa mwanadamu yeyote. Wakati unaona mkeo amefikisha labda miaka 80 na wewe una ama 70 na wewe unaelekea miaka 100, alafu Mungu aje akwambie kutoka kwako na mkeo mtapata mtoto. Hilo jambo kweli litakusumbua sana kuliamini, lakini Mungu anatuambia hilo halikumsumbua Abrahamu. Hilo jambo halikusumbua Abrahamu. Abrahamu alimchukulia Mungu kuwa mwaminifu, na lile ambalo aliliahidi atalitenda.
Amina.
Lile ambalo Mungu aliliahidi kwangu mimi kama Abrahamu kwamba kutoka kwa viuno vyangu nitapata Isaka, aliweka tu imani kwa Mungu, maana Mungu amenena na Mungu ni mwaminifu na Mungu hadanganyi. Kwa hivyo hata kama niko na miaka 100 na Mungu ameniambia nitapata mtoto, mimi naweka tu imani. Bora hakuna kazi Mungu ameniambia ati nifanye, niniamini tu nitapata mtoto. Ni hivyo hivyo na wale ambao wanamtafuta Mungu leo. Mungu amemtoa Kristo kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Anatuambia tumwamini huyu Kristo, huyu ndiye njia, kweli na uzima peke yake. Unataka kwenda paradiso? Unataka kuingia katika yale makao ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watakatifu? Ndio. Basi amini huyu. Na tunaanza kusuasua. Tunaanza kuwa na wasiwasi. Kweli naweza kuokolewa kweli? Naona ni ngumu kuokolewa. Sio ngumu, moyo wako ndio uko na shida. Shetani anakuzungumzia kuonyesha kwamba ni vigumu. Wakati Abrahamu mwenyewe hakumpa Ibilisi nafasi hata kidogo hivi ya kumnenea. Lakini sisi tunakuwa na wasiwasi wakati Mungu anatuambia weka imani kwa Kristo ambaye alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zako na wewe utaokolewa. Sisi tunakuwa na wasiwasi, tunaona inaweza kuwa ngumu sana. Sio ngumu rafiki yangu.
Damu ambayo ilimwagika pale Kalvari hata leo inaokoa nafsi.
Amina.
Hata leo, hata sasa tunaongea, kuna nafsi tu zimeokolewa mahali ambapo hatujui. Na kuna nafsi bado zitaokolewa hata haya masaa kabla hata usiku hujafika leo. Kuna nafsi bado zitaendelea kuokolewa. Na ile ile damu ambayo ilimwagika miaka 2000 iliyopita.
Amina.
Mungu anataka tusiwe watu wa kusitasita. Tuwe kama Abrahamu, mtu wa kuamini kile ambacho Mungu amekuzungumzia. Amini hicho. Muhesabu Mungu kuwa mwenye haki na mwaminifu na mtendaji wa haki kwa kila mmoja ambaye anamlilia. Mungu hawezi danganya. Kama alisema mtu yote ambaye ataamini Kristo ataokolewa, hauwezi muamini ukakosa kuokolewa. Ndio maana kila siku nakwambia hauwezi kukutana na Kristo na ukabaki vile vile. Ukikutana na Kristo utaokolewa. Akijifunua kwako tu hivi utaokolewa.
Amina.
Abrahamu hakusuasua ama kusitasita, alimhesabu Mungu kuwa mkweli na akaamini kweli. Mrithi wa mali yangu yote atatoka katika viuno vyangu, na akaweka imani kwa Mungu na ikatendeka hivyo. Hata kwako leo unafaa uweke imani kwa Kristo. Weka imani kwa Yesu Kristo. Weka imani kwa damu na mwili wa Kristo ambao ndio unakupatanisha na Mungu pasipo lawama na dosari. Soma hiyo Warumi 4:21.
21. Akiwa na hakika kabisa kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza ile aliyoahidi.
Yeah. Abrahamu alikuwa na hakika. Hata unafaa uwe na hakika kweli Mungu ataniokoa hata leo, hata sasa hivi. Hakuna jambo ngumu mbele za Mungu. Kuna jambo Mungu hawezi kufanya?
Hakuna.
Kama unaamini hakuna jambo Mungu hawezi kufanya, unafaa uamini hata sasa hivi unaweza kuokolewa, na uwe na hakika na hilo.
Amen.
Kuwa na hakika na hilo. Hata sasa hivi Mungu naamini unaweza kukutana na moyo wangu, na uweke moyo wako katika hali ya sawasawa, katika tarajio la kukutana na Mungu. Kama moyo wako unaweka katika tarajio la kukutana na Mungu, ukikutana na Kristo tu hivi mara moja ajifunue, itadhihirika wazi kwamba umekutana na Kristo na imani itaonekana kweli mtu ameamini. Ameamini kile amekutana nacho, ameamini kile Mungu amemuongelesha, ameamini kile Mungu amemzungumzia, ameamini kile Mungu wakati amemtokea amemuonyesha. Maandiko yanasema Abrahamu alikuwa na hakika kwamba Mungu ana uwezo wa kutimiza lile aliloahidi. Ahadi ya Mungu kwa wanadamu wote, ama ahadi ya Mungu kwa mtu yote ambaye anamtafuta ni wokovu. Na unafaa uwe na hakika kwamba kweli Mungu ataniokoa. Na uweke hilo moyoni mwako na uliamini. 22.
Hii ndiyo sababu ilihesabiwa kwake kuwa haki.
Yeah. Hii kuwa na hakika kwamba Mungu atatimiza lilo aliloahidi ndio ilifanya Abrahamu ihesabiwe kwake kuwa haki. Maana aliamini kile ambacho Mungu alimwahidi, Abrahamu aliamini. Kwa hivyo kwa kuamini ilihesabiwa kwake kuwa haki. Kwa hivyo na ukiamini Kristo, haki ambayo iko haki ya Kristo itatolewa iwekwe kwako na utakuwa mwenye haki. Kwa hivyo mwenye haki ni mwenye ambaye ameamini Mungu ama ameamini Kristo, tendo ambalo alilifanya pale msalabani, tendo la haki. Kama vile Warumi 5 mstari wa 18 na 9 inasema, tendo la haki la Kristo kwa kuliamini tunahesabiwa haki. Abrahamu alimwamini Mungu, hakika lile ambalo Mungu ameniahidi naamini atafanya, na ikahesabiwa kwake kuwa haki. 23.
Maneno haya Ilihesabiwa kwake kuwa haki, hayakuandikwa kwa ajili yake peke yake,
Unganisha.
bali kwa ajili yetu sisi pia, ambao Mungu atatupa haki sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka kwa wafu.
Yeah. Maandiko yanasema kwamba ilihesabiwa kwake kuwa haki. Haya maneno hayakuandikwa kwa ajili ya Abrahamu peke yake, bali hata kwetu sisi ambao tutamwamini Yesu Kristo na kuhesabiwa haki kupitia damu na mwili wa Kristo. Haya maandiko yanatufikia mpaka sisi. Maana hata utakapomwamini Kristo utahesabiwa kuwa mwenye haki. Maandiko yako wazi, hata hayahitaji ufafanuzi wa ndani zaidi, yako wazi tu. Ilihesabiwa kwake kuwa haki, hayakuandikwa kwa ajili yake peke yake, bali hata kwa ajili yetu sisi ambao Mungu atatupa haki. Hii ni haki ya Kristo. Hii haki ambayo inazungumziwa hapa ni haki ya Kristo, ambayo Mungu atatupa haki ya Kristo kwa kumwamini yeye. 25.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki.
Yeah. Hii ndo imani rafiki zangu. Kuamini tu kile Mungu ambacho alikifanya kutoka msalabani. Uamini kwamba Yesu aliteswa kwa ajili ya dhambi zako, akafa na akazikwa na akafufuliwa kutoka kwa wafu ili uhesabiwe haki. Hiyo tu ndo imani. Maandiko yanasema alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki. Tusifanye Yesu kuwa alikufa bure. Maana wakati tunashindwa kuamini tendo la haki la Kristo, inamaanisha Kristo alikufa bure pale msalabani na damu yake ilimwagika bure. Tunafaa mioyo yetu mbele za Mungu tuiweke wazi na uulize Mungu, Mungu ni nini ambalo linanitenga na upendo wako? Nini ambalo inanizuia hii nuru ya wokovu? Maana wokovu ni nuru. Ukikutana na nuru ya wokovu hautabaki gizani tena. Wakati Paulo akiwa amebeba barua ya kwenda kuwakamata wanaotangaza injili ya Kristo, wakati alikutana na ile nuru ya Kristo mara moja hivi, kutoka hapo maisha ya Paulo yalibadilika. Hakubaki tena kuwa mnafiki wa kwenda akiua mitume. Alibaki kuwa mtu wa kwenda akitangaza siri za ufalme, na akafanya kazi kuu ambayo mimi na wewe tunaishuhudia leo, ambayo tunaokolewa tukiizingatia. Matendo 26
Matendo
26
26
mstari wake wa 16.
mstari wake ni wa 16. Sasa inuka usimame kwa miguu yako, nimekutokea ili nikuteue uwe mtumishi na shahidi wa mambo ambayo umeyaona na yale nitakayo kuonyesha.
Ya umekuwa kwa toba, wewe mwenyewe ambaye umekuwa kwa toba, kwa sasa hivi umesimama, maana unaielewa Injili, hata kama hujapokea ile nuru ya wokovu, Injili unaielewa.
Na maandiko yanasema, sasa inuka usimame kwa miguu yako. Nimekutokea ili nikuteue uwe mtumishi na shahidi wa mambo ambayo umeyaona na yale ambayo nitakayokuonyesha. Wakati ambao Kristo atajidhihirisha kwako ama atajifunua kwako, Kristo hata kupa imani ukae kuikumbatia ama ukae tu na ile nuru kwako peke yako, ile nuru Mungu anakupea ili isaidie watu wengine. Anasema nimekuteua ili uwe mtumishi na shahidi wa mambo ambayo umeyaona. Ukikutana na Kristo kuna yale mambo ambayo anakuonyesha. Na kuna mengi zaidi ambayo anazidi kukuonyesha ili uzidi kuyadhihirisha kwa watu wengine ambao wanamtafuta Mungu na uzidi kutangaza ufalme pia. 17 inasema,
Nitakuokoa kutoka kwa watu wako na watu wa mataifa ambao ninakutuma kwao.
wakati Kristo anakutana na wewe ukiwa mwenye dhambi, huwa anakuokoa. Anakuokoa kutoka kwa watu wa mataifa, anakufanya Myahudi wa kiroho. Maana mtu yote ambaye amekutana na Kristo na akaokolewa, wokovu wa kibibilia, unakuwa Myahudi wa kiroho, ubaki kuwa mtu wa mataifa tena. Mungu anakutoa pale kwa mtu wa mataifa, kwa njia ya imani unapokea ufunuo wa Kristo, anakuokoa na anakurudisha tena kule kule, uende uhubirie wale ambao ni watu wa mataifa ambao ulikuwa unaishi nao, labda wahubirie hii siri ama injili ya Kristo, ili nao watoke kule waje katika nuru. 18
Uyafumbue macho yao ili wageuke kutoka gizani waingie nuruni,
ya anakutuma kule Kristo ili ufumbue macho yao wageuke kutoka katika giza, kutoka katika maisha ya utumwa wa dhambi ambayo ni maisha ya mwili, ambayo Wagalatia 5:19 mpaka 21 inazungumzia. Wakati Mungu anakuokoa, anakutuma kule tena uende wahubirie injili ya Kristo ili watoke katika hiyo giza waje katika ufalme wa nuru. Wasiendelee kukaa katika yale maisha machafu ambao wewe mwenyewe ulikuwa unayaishi. Akikuokoa na kurudisha huko ili utangaze ufalme, siri ya ufalme ambao ni Kristo, ili watoke katika maisha machafu waje katika nuru. Endelea.
na kutoka kwenye nguvu za Shetani wamgeukie Mungu,
Ya uwahubirie watoke katika utumwa wa dhambi, ambao ukiwa katika utumwa wa dhambi uko katika, wewe ni mwana wa Ibilisi, uko katika, yani tuseme uko katika himaya ya shetani, uko mikononi mwa shetani wakati hujakutana na Kristo.
ili wapate msamaha wa dhambi na sehemu miongoni mwa wale waliotakaswa kwa kuniamini mimi.
Ya unawahubiria ili wapate msamaha wa dhambi, watoke katika yale maisha ya utumwa wa dhambi, wamwamini Yesu Kristo kwa kutakaswa na kusafishwa dhambi zao. Mungu wakati anakuokoa utoke katika utumwa, usitarajie Mungu atakuokoa uendelee. Uendelee tu kukaa ukiwa umefungia hiyo nuru ndani ya moyo wako. Kama Mungu kweli atakuokoa kwa neema, atakurudisha tena uende uhubirie ndugu zako, wa familia yako, marafiki zako ambao wanatawaliwa na ibilisi, wanakaa maisha machafu, ili watoke katika hayo maisha waje katika ufalme wa nuru. Na hiyo yote ni kupitia kumwamini Yesu Kristo. Maana mtu yote ambaye kweli hajakutana na Kristo amekufa katika dhambi. Kama hujakutana na Kristo ukahesabiwa haki, ukasulubishwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani, ukafa na kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo kwa njia ya imani, wewe ni mtumwa wa dhambi. Na njia pekee yake ya kutoka katika utumwa wa dhambi ni kupitia kusikia Injili. Na ukisikia Injili unapata ufunuo wa dhambi zako. Ukipata ufunuo wa dhambi zako, Mungu kwa neema anakupa huzuni ya kimungu, anakupea na toba. Lakini akikupa toba hakuambii uendelee kung'ang'ania hii toba ama kutegemea hii toba.
Anakuambia kiri, nimekupa toba, sawa. Kiri, tubu, geuka, inua macho mtazame Kristo. Hapa ndipo penye chanzo cha wokovu, hapa ndipo penye imani. Usiendelee kukaa katika toba. Inua macho mtazame Kristo, kafara. Waefeso
Waefeso 2,
2 mstari wake wa Waefeso 2 mstari wake wa kwanza na wa pili.
Waefeso 2:1. Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu,
Endelea.
ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii.
Yeah. Mtu yote ambaye hajakutana na Kristo, mtu yote ambaye hana wokovu wa kibibilia, huyo mtu ako chini ya utumwa wa dhambi na ako chini ya ufalme wa Ibilisi. Maana huwa unatumika na shetani, hautumiki na Mungu. Mambo huwa ni mawili, uwe mtumwa wa haki ama uwe mtumwa wa dhambi ama mtumwa wa shetani. Maana kama wewe sio mtumwa wa Kristo ambaye ni mtumwa wa haki, unakuwa mtumwa wa dhambi ambaye ni mtumwa wa shetani. Wakati haujakutana na Kristo, unakuwa umekufa katika dhambi. Ukikutana na Kristo, Kristo anakupea uhai, anakufanya hai tena. Anakufanya hai tena. Ndo maana kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27 kinasema Mungu anatoa moyo wetu mgumu na anatupa moyo mpya. Hii roho mpya ni roho ya kuisha moyo wako, unakuwa ni kama umezaliwa tena, umezaliwa upya. Unafufuliwa kutoka mautini, unaingia katika uzima. Maana kama kweli hauna Kristo umekufa. Mambo ambayo unafanya ni ya kimwili, si mambo ya kibibilia, si mambo ya kimungu, si mambo ambayo ni ya mtu ambaye anaongozwa na roho. Maana maandiko yanasema wale wanaoongozwa na roho au ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo kinyume cha hicho ni unaongozwa na mwili na wewe ni mwana wa Ibilisi. Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii. Maana mtu ambaye anatii Kristo hawezi fanya uzinzi. Mtu ambaye anamtii Kristo hawezi kaa katika maisha machafu. Kwa hivyo ukiona mtu anakaa katika maisha machafu na anasema ameokoka, kuna uwezekano mkubwa mkubwa zaidi huyu mtu ako katika wokovu wa uongo. Hajawahi kutana na Kristo 100%. Maana hautakutana na Kristo na ukae katika uzinzi. Haiwezekani. Huwezi kutana na Kristo na uendelee kukaa katika ushoga, ufiraji. Haiwezekani. Lazima ubadilike. Watu wakiangalia wanasema huyu sio yule shoga huyu. Huyu sio yule mzinzi na mlevi. Huyu mtu amebadilika. Huyu mtu saa hii ako hai kwa Kristo. Sio yule alikuwa amekufa kwa dhambi. Yule alikuwa anakunywa dhambi kama maji. Huyu mtu alikutana na Kristo na Kristo akampa imani. Waraka wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana
1:1.
1:1. Tunawajulisha ile lililokuwepo tangu mwanzo, ili tulilolisikia, ambalo tumeliona kwa macho yetu, ambalo tumelitazama na kuligusa kwa mikono yetu, kuhusu neno la uzima.
Ukikutana na Kristo Haya ni baadhi ya mapitio. Ukitoa ushuhuda wako utakuwa unayapitia. Utakuwa unaelezea lile ambalo umekutana nalo, sio lile ulilolibuni kwa akili. Utakuwa unaelezea kile kimewekwa ndani yako, ndicho utakuwa unakieleza. Hautang'ang'ana, hakuna mtu atang'ang'ana kutafuta sana kama umekutana na Kristo. Maana ukikutana na Kristo utaeleza kile ulisikia labda kwa sauti akikuzungumzia, ama kile ulichokiona kupitia maono, hicho ndio utakuwa unaeleza. Maandiko yako wazi. Lile tulilolisikia ambalo tumeliona kwa macho yetu, lile ambalo umelisikia ama umeliona, hilo ndio utakuwa unaelezea. Ya ambalo tumelitazama na kuliguza kwa mikono yetu. Wakati umekutana na Kristo kweli ukaokoka wokovu wa kibibilia, hata ukitoa ushuhuda wako ukielezea kile ulikutana nacho, unasikianga ni kama kitu kiko na test. Yaani kama kitu unaweza guza hivi. Maana ni kitu yani kiko ndani ya moyo wako unasikia. Yaani unakieleza, yaani unakitoa pasipo kung'ang'ana. Maana ni kitu kilifanyika kwa njia ya imani na kiko ndani yako. Sio kitu unajaribu kucreate, sio kitu unajaribu kutengeneza, sio composition unajaribu kuandika. Ni kitu kimefanyika, umekiona ama ulikisikia ama kilitukia. Kwa hivyo ukikieleza, kama ni cha uongo kitaonekana wazi hichi ni cha uongo. Lakini kama ni cha ukweli kinaonekana kweli hichi ni cha ukweli. Maana hautang'ang'ana. Jambo ambalo limefanyika, jambo yani wokovu ambao umefanyika kweli, umepokea imani, umemwamini Kristo, umekutana naye kweli, hautalazimisha jambo lolote. Soma mstari wa pili.
Uzima huo ulidhihirishwa, nasi tumeuona na kuushuhudia, nasi twautangaza uzima wa milele ambao ulikuwa pamoja na Baba, nao ukadhihirishwa kwetu.
Uzima wa milele ulikuwa na Mungu, lakini akamleta Yesu Kristo ili audhihirishe kwetu. Unaelewa? Yesu aliletwa ili adhihirishe uzima wa milele kwetu. Maana ndio unaona wokovu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Pasipo Yesu kujifunua kwako ni maisha ni wokovu wa uongo. Anafaa ajifunue kwako ili kupitia maono, ndoto, maandiko. Wokovu ni Kristo ajifunue kwako. Kwa hivyo Kristo, uzima wa milele ulikuwa, lakini Mungu alimleta Kristo ili audhihirishe kwetu. Ili Kristo akijifunua kwako, uzima unakuwa ndani yako. Yesu anakaa ndani yako.
Amen.
Yesu Kristo ndiye kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kufika kwa Baba isipokuwa kwa kupita kwa Yesu. Kwa hivyo Yesu, ili kuokolewa, si inafaa, ni lazima ajifunue kwako. Hakuna wokovu kwa njia nyingine. Wokovu ni Kristo ajifunue kwako. Basi. Wokovu ni Yesu ajifunue kwako. Inasema uzima huo ulidhihirishwa. Ya Yesu Kristo kujidhihirisha kwako, kujifunua kwako, huo ndio wokovu. Na hiyo ni kwa njia ya imani, sio kwa kung'ang'ania toba na sheria wala kitu kingine chochote. Ni kutumaini na kutafakari lile neno ambalo linahubiriwa ama unalisoma, unalitafakari ndani ya moyo na linakuadhiri, na unaomba Mungu rehema akusaidie ili Kristo ajidhihirishe kwako. Hili ni jambo linahitaji tu rehema za Mungu. Hakuna kitu utafanya. Wewe bora kinachohitajika kwa mtu ambaye anamtafuta Mungu, chenye unahitajika ufanye ni usikize tu mahubiri, maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Ni usikize Injili, ukae kwa neno, na uwe mnyenyekevu na mtiifu, na uwe mtu wa kujitiisha katika lolote ambalo ni la kweli linatoka katika neno la Mungu. Kuwa chini yake, usijaribu uwe juu. Ukiwa juu utakuwa mwenye kiburi, na mwenye kiburi haokolewi. Mtu mwenye kiburi haokolewi, hawezi kuokolewa. Jitiishe, kaa pale chini, nyenyekea, eka moyo wako katika tarajio. Kristo mfanye tumaini. Yesu Kristo mfanye tumaini na kimbilio lako, na moyoni mwako uweke wazi kwa Mungu, sina msaada mahali pengine popote. Ni kwa hii dhabihu ya upatanisho ambayo Mungu uliona mimi sifai na ukaitoa hii dhabihu kwa rehema zako na huruma zako, ili inipatanishe na wewe, iniregeshe kwako. Hakuna jambo unafaa ufanye uokolewe tofauti na hilo. Siwezi kuambia ng'ang'ana na toba. Toba unastahili utubu, lakini usiangalie toba sana, itakufanya ukose kufikia imani. Maana ukiweka imani kwa toba, unamaanisha unataka uokolewe kwa hii toba yako ama kwa haya matendo yako. Unafaa tu peke yake kwa Kristo, imani iwe hapo peke yake. Yesu Kristo peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Tuangalie kitabu cha Waebrania,
Waebrania
Waebrania 11
11
mstari wake ni wa 6.
mstari ni wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
Ya. Neno liko wazi. Wapendwa, hili neno liko wazi vizuri. Lakini pasipo imani haiwezekani ukampendeza Mungu. Kwa hivyo ili ukutane na Kristo lazima uwe na imani kwamba namtafuta Mungu ndiyo, sina jambo lolote jema ndani yangu ndiyo, hakuna kitu naweza kufanya ili niokolewe ndiyo, na uweke tu imani kwa Yesu. Uwe na imani kwamba huyu Mungu akinikutanisha tu na Kristo mara moja tu, na nimtazame hivi mara moja tu, ama nisikie sauti yake tu mara moja tu, naamini nitafunguliwa, nitaokoka, nitatoka katika utumwa wa dhambi. Lakini kama unamwendea Mungu ukiwa na kusitasita ama na mashaka ndani ya moyo wako, ni ngumu kukutana na Kristo. Kristo tu atakaa tu amegeuka muda wote, anakuonyesha kisongo. Lazima uweke moyo wako katika tarajio na uwe na imani. Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini. Kama unakuja kwa Mungu, unamtafuta Mungu, kweli unamtafuta kwa moyo wako wote, unafaa uwe una imani kwamba atakuokoa. Maana huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii, wale wamtafutao kwa mioyo yao yote. Mstari wa 8.
8. Kwa imani Abrahamu alipoitwa aende mahali ambapo Mungu angempa baadaye kuwa urithi, alitii na akaenda, ingawa hakujua anakokwenda.
Ya, lakini sisi tunamtafuta Mungu tukijua wazi kwamba Kristo amesulubiwa kwa ajili yetu, dhambi zetu zilichukuliwa zote, kama Yohana 1:29 inavyosema, dhambi zetu zilichukuliwa zote zikawekwa kwa mwili wa Kristo. Yesu ndiye aliyekuja achukue uovu wetu wote, haijalishi umetenda nini na nini, lakini ndiye alikuja kwa ajili ya kuchukua dhambi ya ulimwengu wote. Warumi 8 mstari wa 3 nasema dhambi zetu zote ziliwekwa juu yake na zikaadhibiwa.
Kwa hivyo sisi hatuendi kama Abrahamu alikuwa anaenda akiwa ajui anakokwenda, lakini aliamini Mungu ni mwaminifu. Mungu hawezi kumpoteza, alikuwa na hiyo imani. Lakini mimi na wewe tunamtafuta Mungu tukijua wazi kwamba tumaini tunafaa tuweke kwa Kristo. Kristo alisulubiwa, na hizi dhambi zinazonitesa zote ziliadhibiwa katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo sisi tuna tumaini, tumaini tunalo, liko mkononi, Yesu Kristo. Abrahamu aliamini na hakuwa anajua ambako anaenda, lakini aliamini Mungu ni mkweli na hawezi kumpoteza. Hata wewe wakati uliingia katika hii gari ya kutafuta wokovu, unafaa uwe na tumaini na imani kwamba Kristo alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu na ataniokoa. Usiwe na kusitasita. Eka imani kwa hiyo sadaka, hiyo dhabihu ambayo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakufa tuendelee kukaa katika dhambi. Alikufa ili tutengwe na dhambi. Hii ni kwa njia ya imani. Hautatengwa na dhambi wakati hauweki imani kwa Kristo. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu sana. Tuweke imani kwa Kristo. Eka imani kwa Kristo. Ukiweka imani kwa Kristo, baraka ambayo aliahidiwa Abrahamu hakika itakufikia. Acha tufunge na kitabu cha Wagalatia. Petro, unaweza soma hiyo Biblia yako. Wagalatia 3 mstari wake wa 9. Wagalatia 3 mstari wake ni wa 9.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Wagalatia 3 mstari wake ni wa 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani.
Hawa walio wa imani, maandiko hayasemi hawa walio wa kuangalia matendo na sheria na toba yao. Inasema hawa walio wa imani wanafanya nini? Wanabarikiwa pamoja na Abrahamu. Unaweza soma tena?
Wagalatia 3 mstari wake ni wa 9. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Hao walio wa imani wanabarikiwa pamoja na Abrahamu. Tuweke imani kwa Kristo wapendwa. Maana kama hutakuwa na imani na Kristo, inamaanisha kuokolewa itakuwa ngumu. Yesu Kristo ndiye njia ya uzima. Amini tendo la haki ambalo alilifanya pale msalabani. Upokee imani, ukae maisha matakatifu ndani ya Kristo. Usiendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Acha tufungie hapo kwa leo. Unaweza ukatuombea.
Nakushukuru e Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako, Mtakatifu wa Israeli. Asante Bwana kwa sababu umenena kuanzia mwanzo kuhusiana na somo la imani Bwana. Nenda Bwana ukatupatie imani kama ya Abrahamu. Tupatie imani Bwana tuweze kuamini Kristo Yesu. Mwanadamu ni kweli hawezi kuokolewa pasipo toba. Ndio maana Bwana ukamtuma Yohana, na toba pia ni mojawapo ya kazi yako Bwana. Lakini Bwana unatuambia baada ya toba Bwana, napaswa sasa tugeuke, tusiangalie chochote ambacho kile tumekiwacha, ili tusing'ang'ane kuhesabiwa haki kwa kila ambacho tumekiacha katika toba, bali Bwana baada ya toba unasisitiza tumwangalie Kristo Yesu, ili kwa damu ya Kristo Yesu Bwana Dhambi zetu zipate kuoshwa kwa imani. Wale ambao hawajaoshwa Bwana wapate kutakaswa kwa imani na wapate kuhesabiwa haki kwa imani kama Abrahamu Bwana. Mungu, nenda ukaike ili wazi kwa kila aliyesikia, hata yule Bwana aliye mahali nje pale ambao Bwana atakutana na mafundisho haya Bwana, nenda ukanene naye Bwana, na ukapulizie pumzi katika nafsi yake na hata nafsi zilizo mahali hapa Bwana, ili zipate kuhuishwa. Asante Bwana kwa neema hii ambayo umetupatia Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini.
Amen.
Amen. Asante. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Baba yetu, the Father what in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For power and glory and honor yours.